Siku chache baada ya kutamatika kwa Bunge la Bajeti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wanapata wasaa wa kurejea kwenye majimbo yao, na hapa wanatekeleza majukumu yao mbalimbali ikiwemo ziara ya kiserikali ya kukagua miradi ya kimkakati na miradi ya maendeleo kwa wananchi.
Katika ziara yangu ndani ya jimbo, ziara ya kiserikali leo ilikuwa ni kata ya 6 kati ya kata 19 ambazo ziko jimboni.
Huu ni wasaa wa wabunge kutatua changamoto na kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wao ambao kimsingi ndio wapiga kura wao.
Moja ya ratiba niliyokuwa nimepangiwa ilikuwa ni kukagua ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa katika mtaa wa Kilimahewa B pamoja na ukaguzi wa barabara ambazo tunatarajia zije kuwekewa lami kwa mwaka huu wa fedha. Pale kumekuwa na mgogoro wa mtu mmoja anaitwa Mzee Hamisi Daudi akiwa anasigana na serikali ya mtaa Kilimahewa B kuhusiana na kiwanja ambacho anadai aliuziwa yeye.
Katika maelezo ya awali ya mlalamikaji, yeye anadai siku ya ununuzi wa eneo hilo hakuwepo, bali alimtuma ndugu yake kuja kusimamia ununuzi. Hivyo inawezekana hajui mipaka halisi ya kiwanja alichonunuliwa na ndugu yake.
Pande zote mbili wameonyesha nyaraka zao, lakini aliyekuwa anadai eneo ni la kwake, nyaraka zote alizoonyesha kutoka ofisi ya mkurugenzi zote zilikuwa hazimtaji yeye kama mmiliki na zote zilikuwa zinathibitisha kwamba yeye si mmiliki wa eneo hilo.
Sasa mimi wakati nanunua siku niliagiza mtu, lakini baada ya kuja nilipojaribu kufuatilia ndio nikapewa na hizi ramani.
Ramani gani? Leta tuone.
Kuna hii ramani ya ndege na ya mkono, ili kunionyesha mipaka yangu ya serikali inapoishia.
Sasa hizi ramani zako mbona hata hazina sahihi ya wahusika? Hii ni
Hapa hapajapimwa.
Yaani hii ramani haina hata sahihi ya kwamba iko approved, kwamba imepitishwa. Ramani yoyote ya halmashauri ikipitishwa lazima huku kunakuwa na muhuri unagongwa na namba ya ramani unapewa. Lakini hii ni michoro tu ambayo pengine mtu alichora wakati wa mwanzo wanataka kupima viwanja, lakini haijawa approved hii. Ungekuwa nayo ile yenye sahihi ya mtu wa halmashauri pamoja na yule mkoa wa ramani ndio ilikuwa sahihi, lakini hii ambayo haina, bado haina uthibitisho kwamba hii ni ramani halali. Kama unataka kuthibitisha hili, lazima upate ramani ambayo ina
Extract.
muhuri na namba ya ramani yenyewe, kwa sababu hizi zote zina namba. Yaani wakipima kule halmashauri, kila ramani inakuwa ina namba na inaidhinisha na mpima aliyepima eneo hilo. Lazima kwenye kona hapa pangekuwa panaonyesha namba ya ramani na mpima pale aliyepitisha. Sasa hizi za kwako ni michoro tu ya watu walikuwa wanachora pengine katika maeneo, baadaye ikaja kuwa approved. Sasa iliyokuwa approved inaweza ikawa sawa na hii au isiwe sawa. Kwa hiyo mpaka kuona ile ambayo imeidhinishwa na serikali. Lakini pia katika ofisi ya mtendaji wa kata ambaye amekubali toka mwaka 22 aliidhinisha ujenzi. Ilikuwa ni kutoka mtaa wa Kilimahewa B kwenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akaidhinisha. Ilikuwa ni ombi la kujenga kibali cha ofisi ya mtaa Kilimahewa mwaka 2022. Lakini toka 22 haijajengwa, pengine ni kwa sababu ya haya malumbano yaliyopo.
Na kwa mujibu wa ramani ya mipango miji iliyopo haimtambui na kumpa fursa ya kumiliki eneo hilo ambalo limetolewa na halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa.
Sasa katika kufuatilia huyo mkurugenzi aliyekuandikia mpaka andike hivyo kaishajiridhisha na ramani. Sasa sijui ni ramani ipi utakayokwenda kupewa, lakini hatukukatishi tamaa. Wewe chukua taratibu zote kwa sababu unatafuta haki yako, si ndio? Una nyaraka za kununua zipo, una maombi kwa mkurugenzi kutaka kumilikishwa na kila kitu unacho.
Na wakati ananunua hakuwepo.
Na serikali ya mtaa inasema ilipewa na mmiliki Mzee Ernest ambaye ndo aliwapa kujenga pale ofisi yao ya serikali ya mtaa. Kwa baada ya kuona namna ambavyo mawasiliano yamekuwepo kati ya yeye na halmashauri, nikataka kujua serikali ya mtaa kama ina nyaraka zozote kutoka ofisi ya mkurugenzi kama wao Ndio waliopewa dhamana ya kuweza kuendelea na umiliki wa kiwanja kile. Katika haya, yeyote ambaye hataridhika, hatua zingine anaweza kuendelea nazo. Kwa sababu tayari tuna kibali cha mkurugenzi cha kujenga ofisi ya serikali, waendelee na ujenzi. Lakini kwa kama mtu hatakuwa hajaridhika, yeye achukue hatua nyingine.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyamanoro yeye anaufahamu mgogoro huu kwa muda sasa, na yeye akawa na haya ya kusema.
Aliyekuuzia anasema ni barabara. Kwa hiyo nikuombe sana mzee wangu. Mimi nakuomba sana kama kijana wako. Wewe ni mwenyekiti wangu wa baraza la kata. Mzee nakuheshimu sana, lakini toka ofisini tumekwambia mzee, hakuna barua hata moja imekukubali ya mkurugenzi. Zote zimekukataa. Sasa tumefika site, aliyekuuzia huyu hapa, bahati nzuri wewe mwenyewe unakiri hukuwepo. Sasa amekufafanulia haukuuziwa huku, wewe uliuziwa huku. Au bado hata mzee ukubaliana naye?
Hata hivyo, katika ziara hii ya mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Angeline Mabula aliambatana na kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela, ambapo pamoja na mambo mengine kaimu mkurugenzi ameruhusu shughuli za ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa ziendelee, huku akimtaka mlalamikaji kuendelea kutafuta haki anayoitafuta katika vyombo vingine vya sheria.
Mzee, kama una malalamiko, hatukuzuii kwenda popote kulalamika, lakini mwenyekiti ataendelea na ujenzi, ndio mwenye uhalali na eneo hilo. Wewe halipo upande wa halali yako. Kwa hiyo wavumilie, waache waendelee kujenga unapotafuta haki yako sehemu zingine.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu yeye anasema hawakukurupuka kulipata eneo hilo, bali walifuata taratibu zote mpaka halmashauri ikaidhinisha wao waendelee na ujenzi wa ofisi ya serikali katika mtaa huo.
Najua hata sisi hapa hatukukurupuka kuja kujenga hapa. Tulipata taratibu kabisa ambazo zinazotakiwa. Tulienda tukamwona mkurugenzi. Mkurugenzi akatupa gari pamoja na bwana ardhi. Akaja akaangalia hapa vizuri na nini, akasema sawa, akasema kesho mje muangalie ramani. Tukaenda kesho tukaangalia ile ramani. Sasa ile ramani ilituonyesha nyumba ya mwisho kupimwa ni hii. Huku yani hakuna kabisa. Yani hakuna, yani kulikopimwa labda ni hamna. Nyumba iko ya mwisho hii kwa upande kwa barabara hii. Basi ipi?
Barabara hapa inapita wapi? Huku barabara inapita wapi?
Hii barabara
Hii barabara tuliopanda nayo nyumba ya mwisho ndio hiyo.
Inapita hapa.
Hii kuna nyingine tena, wewe ipo.
Inakomea hapa, inapanda juu.
Nasema hilo tuliopanda nayo.
Huku hakuna barabara.
Hii hapa.
Kule kuna barabara ambayo inakata inakwenda hivi.
Kwa ramani ya kwanza barabara.
Eti barabara zilizopo unazozijua ni zipi?
Ramani ya kwanza barabara inapita hivi.
Ile ya kule mbele. Alafu ramani ya pili.
Inaenda kushika hivi. Sasa sielewi kama ilishabadilishwa.
Labda tusaidie kitu kimoja.
Basi ngoja nimalize basi. Nione. Sasa baada ya kuja kucheki ile bwana ardhi, kesho yake tukaenda bwana ardhi akatupa ile nani ramani ya Nyamanoro yote. Ndio tukaona kwa nyumba ya mwisho ni hii. Maana hakuna tena huku. Huku tena hakuna nyumba wala nini.
Basi sasa subiri
Basi sasa maana akasema andikeni barua ya kuomba hiyo eneo. Ndio tukamwandikia nani? Mkurugenzi. Mkurugenzi akaridhika na yale majibu yaloletwa na bwana ardhi.
taarifa.
Nimeona nyaraka kutoka kwa mkurugenzi na mkurugenzi aliidhinisha toka 2022, japokuwa mzee Hamisi inaonekana kama alinunua 2008 eneo lile kwa nyaraka jinsi zilivyokuwa. Kwa hiyo kwa maelekezo ya mkurugenzi na kuthibitisha kwamba mtaa wa Kilimahewa wanaweza kaendelea, basi nikajiridhisha pasipo shaka kwamba wanaweza kaendelea kwa sababu mamlaka inayosimamia viwanja vile imeshawaidhinisha mtaa kufanya. Lakini kama hiyo haitoshi, mzee Hamisi Daudi alikuwa pia na ramani ambayo ramani haijathibitishwa popote, na mimi nafahamu ramani zote zinakuwa na namba ya kupitishwa kule kwa msajili wa ramani na inaonyesha ambaye alipima pale surveyor ni nani, lakini ramani yake haina, imechorwa tu michoro ya viwanja, na nikamwambia kwamba ramani ile bado sio sahihi, na kama hajaridhika na maamuzi tuliyoyatoa pale, kwa sababu na kaimu mkurugenzi alikuwepo na ametoa kibali waendelee kujenga, tumemridhia aendelee kutafuta haki yake pale anapoona inafaa. Lakini kwa maana ya ofisi na mimi niliyefika pale pamoja na kaimu mkurugenzi tumeridhia mtaa wa Kilimahewa waendelee na ujenzi, kwa sababu tumeprove pasina shaka kwamba yule mzee Hamisi Daudi eneo lile sio la kwake.
Ziara hii inaendelea katika maeneo mbalimbali na kimsingi anakagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ili kurahisisha uchumi wa wananchi kupatikana kwa haraka. Hata hivyo, amekuwa akikagua pia miundombinu ya barabara ambazo zinahitaji kujengwa na serikali kwa ajili ya kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi.